Ni taarifa kutoka nchini Kenya ambapo wasichana washtakiwa kwa kuchoma mabweni. Wasichana watano wa shule ya upili ya wasichana ya Itierio, kaunti ya Kisii, wameshtakiwa kwa jaribio la kuchoma moto mabweni ya shule yao. Wanafunzi hao walifikishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Paul Mutai katika mahakama ya Kisii ambapo walishtakiwa kwa kujaribu kutekeleza tukio hilo la kuchoma bweni ndani ya shule yao. Kulingana na shtaka ambalo wanashtakiwa nalo, mnamo Novemba 9, 2021 majira ya saa 4 asubuhi, wasichana hao kwa pamoja walijaribu kuchoma moto jengo la kulala maarufu kama dormitory, mali ya shule ya upili ya wasichana ya Itierio.
You've been charged with attempted on the 9th day of November 2021 at about 4:00 hours at Itierio Girls High School in Bomorenda location, Kisii South Sub-County within Kisii County, jointly attempted unlawfully to set fire to a building, namely Elgon Dormitory, the property of Itierio Girls High School. Camila.
Reminders, they will each enter no plea guilty.
We need to hear them saying what they are saying.
Tajeni mashtaka tusikie.
You have understood the charge? Or you want it to be read in English, in Kiswahili?
Mwendo wa saa 10 mkiwa Itierio Girls High School ambayo iko Bomorenda location hapa kaunti ya Kisii, mkiwa umeshirikiana choma nyumba ambayo inaitwa Elgon Dormitory ambayo ilikuwa ni mali ya Itierio Girls High School. Muongo, Nancy kweli ama uongo? Betsheba kweli ama uongo? Shtaka la pili, mmeshtakiwa na kosa la kutenda wasichana mkiwa na gas lighter na sanitizer ambayo mlikuwa mmejiandaa kufanya uhalifu ambao ni kuchoma shule hiyo dormitory. Kweli ama uongo, Camila? Winfrida, kweli ama uongo? Naomi, kweli ama uongo? Nancy, kweli ama uongo?
Wasichana hao pia walishtakiwa kwa kumiliki vilipuzi na gesi wakiwa ndani ya eneo la shule. Wasichana hao kwa pamoja walikana mashtaka na baada ya hapo wakaachiliwa kila mmoja kwa dhamana baada ya kesi yao kuahirishwa hadi Novemba 20 mwaka 2021.
I've considered that application for bond. Each of the accused is released on a surety bond of 50,000, alternative cash bail of 20,000. It will be mentioned on 29th of November for pre-trials. In the meantime, and pending processing of bond, they will be remanded at Manga Children's Remand.
We are David, I'm grateful.
Taarifa hii ni ya Innocent Matara. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.